Wapendeza, wapendeza, wapendeza,
Wapendeza, wapendeza,
wapendeza, wapendeza, wapendeza, wapendeza, wapendeza, wapendeza.
Wainua, wainua,
Wainua, wainua, wainua, wainua, wainua,
wainua, wainua,
wainua, wainua, wainua, wainua, wainua, wainua.
Wabariki, wabariki,
Wabariki, wabariki, wabariki, wabariki, wabariki, wabariki.
Wa milele, wa milele,
We munene, we munene, we munene, we munene, we munene, we munene.
Tumiwe Bwana,
Uheshimiwe Bwana, uheshimiwe Bwana, uheshimiwe Bwana.
Yes, we love you because you are God. Tunakupenda kwa sababu wewe ndiwe Mungu Bwana. Twakuenzi, twasema unastahili sifa na ibada. Asante kwa sababu ya kutupatia fursa hii ili kwamba tukaingia mbele za uwepo wako Bwana, tukaabudu mbele za uwepo wako wa kutisha Mfalme. Hatuchukulii kama ni kawaida, kwa sababu hizi ni rehema ambazo umetukirimia Bwana. Bwana, twasema ni asante. Bwana, twakuhimidi. Bariki kila mmoja ambaye ako ndani ya hii nyumba, hewe Mfalme. Bariki kila nafsi ambayo imeingia ndani ya hii nyumba. Kutana na kila hitaji, ewe Bwana, ambayo inaenda kuwakilishwa kwako katika uwepo wako wa ajabu na wa kutisha. Bwana, jinsi vile ambavyo tumeingia, pasiwe mmoja ambaye atatoka mahali hapa ya kwamba hajahisi wema wako na uzuri wako. Uzuri wako ambao unazidi vyote kaonekane kwetu na ukathibitike kwa njia kuu siku ya leo, hewe Bwana. Najua kuna mtu ambaye amevunjika moyo, kutana na nafsi yake Bwana, mtie nguvu, bariki na moyo wake, bariki na maisha yake. Kuna hiyo familia ambayo imegandamizwa, imefinyiliwa kwa ukuta na shetani. Bwana, rehemu ile familia, wale watoto warejeshe, ewe Mungu wangu. Rejesha huyo mzee, rejesha huyo mama, rejesha na wale watoto, ewe Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Wewe unajua kila mmoja wetu, unatujua vizuri Bwana, tunatoa yote kwako. Mwanadamu atatukataa, wewe utatukubali, ewe Mungu, kwa sababu wewe si kama mwanadamu. Wewe ni Mungu mwenye mapenzi na rehema. Asante Bwana, asante Bwana. Hata wakati tunapoenda kuketi kwenye miguu zako, hewe Mfalme, naomba ya kwamba neno lako lijapo likabadilishe maisha yetu, likabadilishe mtazamo wetu, ikatubadilishe vile ambavyo tunavyowachukulia watu na vile ambavyo Mfalme wa ajabu tunavyoishi kwa vile watu ambao wanatuchukulia. Yote yakafanyike kwa utukufu wa jina lako.
Katika jina la Yesu tumeomba pia tumeshukuru.
Amen.
Amina.
Amen.
Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hakikisha umezima hizo mic zingine kwa sababu ya reaction. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nimesema majina yangu ni Askofu Joshua Nzuki, na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Nimefurahia uimbaji mzuri katika mahali hapa. Bwana wazidishie. Nimefurahia kila jambo. Congratulations Dan, unaendelea vizuri. Wow. Tia bidii Dan, na mwenye anakufundisha hiyo keyboard, Mungu akamzidishie neema. Wow, hiyo ni kazi nzuri. Bwana Yesu akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Siku ya leo nimetunukiwa kusimama mbele zenu nikiwa na neno la Bwana kwetu. Na ninajua kuna jambo ambayo Mungu anaenda kutendea maisha yako. Najua vizuri kwamba kuna kitu ambacho Mungu ataenda kukutendea siku ya leo, na jina la Bwana litatukuka. Bwana asifiwe. Ile jambo ambayo Mungu anaenda kukutendea sio kwa faida yangu, ni kwa faida yako na kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Nitaongea neno ambayo najua itakutia matumaini. Mimi huwa sihubiri ile injili ya kutishia watu kwa sababu sijapewa ile kazi ya kutishia. Neema yangu ni ya kutia watu nguvu ili kwamba tuendelee katika hii safari, manake kusudi letu ni kufika mbele za Mungu. Praise the Lord. Kusudi letu, najua watu wengi nasikianga wakisema wao wanaenda mbinguni. Ni sawa, lakini wacha nikwambie kuna zaidi ya kuenda mbinguni. Praise the Lord. Ni zaidi pia kuenda mbinguni, kama kuketi katika kongamano ya mwana kondoo, kama kuketi katika ile meeting ya mwana kondoo. Hiyo ndio kitu kubwa zaidi katika maisha, in this life and the life to come. Hakuna kitu precious kama kukumbalika na Yesu. Haleluya. Na neno ambayo naenda kuleta kwetu siku ya leo inasema, na Mungu ailete kwa njia yako. May God bring it your way. Mungu ailete kwa njia yako. Bwana asifiwe. Kuna jambo moja ambayo nitawaambia wapendwa, mambo huwa hayawezekani pasipo na Mungu kuingilia. Mambo magumu sana kama Mungu hajaingililia. Kama Mungu hajakusaidia hauwezi kupata chochote. Biblia inasema hivyo ya kwamba mwanadamu hawezi kupata chochote asipopewa kutoka mbinguni. Praise the Lord. Na katika kitabu cha Mwanzo 27 kuna rekodi pale ambayo inaelezea kumuhusu Isaka. Biblia ukisoma pale wakati inaanza hiyo chapter inasema, na wakati Isaka alipozeeka na macho yake yakawa yanazimia ama hayaoni, alimuita mwanawe wa kwanza ambaye jina lake ni Esau, akamwambia, chukua uta wako upinde, chukua na mishale yako na podo yako na uende mawindoni. Kwa sababu gani? Esau alikuwa ni muwindaji. Akamwambia, enenda mawindoni, uende ukawinde, na windo ambalo utakalolipata ulete, unipigie chakula kitamu ama kitoweo kitamu vile ambavyo ninavyopenda, ili kwamba nile na moyo wangu ukubariki. Bwana asifiwe.
Kwamba nile hicho ambacho umekiandaa, nao moyo wangu ukubariki. Bwana asifiwe. Na Isaka aka, I mean, na Esau akafanya hivyo, akachukua mishale yake, akachukua podo, akachukua na upinde, na akaenda mawindoni na akaendelea kuwinda. Biblia haituelezei sana wakati alipoenda mawindoni. Halo, lakini Biblia inasema hivi, wakati ambapo Isaka alipokuwa anamudirect Esau vile atafanya, mama yao Rebeka alikuwa hapo nje akasikia maagizo ambayo Esau anaangiziwa, akasikia yale mambo Esau anaambiwa na baba yake, akajua ya kwamba huyu Esau anaenda kubarikiwa. Bwana asifiwe. Na akajua ya kwamba na yeye Yakobo atabaki bila kitu, kwa sababu katika enzi zile mzaliwa wa kwanza ndiye alikuwa anapata urithi mwingi, na yeye ndiye alikuwa anastahili kuwagawia wale wengine. Akikataa wanakaa bure. Praise the Lord. Naye mama yake alimpenda Yakobo zaidi ya Esau. Akakuja akamwelezea Yakobo yale mambo ambaye amesikia baba yake akisema, kisha akamwambia, enenda nzinzini uniletee mwanakondoo ambaye ni mchanga, ili kwamba nitengenezee baba yako kitoweo kizuri. Wewe umpelekee, ujifanye kwamba ni wewe ndiye Esau, ili kwamba ubarikiwe. Na wakaongeleshana pale. Bwana asifiwe. Wakaongeleshana sana na kisha baadaye Esau akaenda akaleta, I mean, Yakobo akaenda kwenye nzinzi akaleta kondoo. Mama yake akatengeneza chakula kizuri vile tu bwana yake alivyopendezwa, akamtengenezea, akampatia Yakobo, akamwambia peleka. Bwana asifiwe, ili kwamba Yakobo apeleke kabla Esau hajarudi. Halo. Na Yakobo akafanya hivyo, akachukua chakula ambacho kimetengenezwa na mama yake. Si unajua mke wangu anajua kunitengenezea ile nzuri. Huyu mke wangu ndiye anajua ile kitu ninapenda zaidi ya watu wale wengine. Praise the Lord. Kwa hivyo hata mkishindana kunitengenezea kitu kizuri, ni yeye atakuwa number one. Hata kama umesomea upishi namna gani, kuna vile atanipendeza, kuna vile anajua ninapenda. Mama yake akatengeneza vile vile Isaka anavyopenda zaidi, akamwambia Yakobo, mpelekee baba. Akamwandaa vizuri, akapeleka baba, akapeleka kwa baba. Haleluya! Wakati alipofika, nataka tusome maandiko. Nilikuwa ninaelezea ili kwamba nifanye introduction ndio tujue ninasoma hii kwa nini. Bwana asifiwe, ili kwamba isikuwe ngumu kwako kuunganisha. Wakati alipopeleka kwa baba, nilisema ni Genesis 27, tunasoma verses 19 na verses 20. Tunasoma verses 19 na verses 20. Jacob said to his father, wakati Yakobo alipopeleka kwa baba yake, verses 18 nasema hivi, so he went into his father and said, my father. He said, here I am. Who are you, my son? Mtu afungue Biblia ya Kiswahili kwa sababu tutasoma kwa Kiswahili. Who are you, my son? Jacob said to his father, I am Esau, your firstborn. I have done as you told me. Now sit up and eat of my game, that your soul may bless me. But Isaac said to his son, how is it that you have found it so quickly, my son? He answered, because the Lord your God granted me success.
Hebu mtu atusomee kwa Kiswahili.
Amen. Mwanzo sura ni ya 27, mstari ni ule wa 19. 18. Akaja kwa baba yake akasema, "Baba yangu." Akasema, "Mimi hapa." "Yu nani wewe, mwanangu?" Yakobo akamwambia baba yake, "Mimi ni Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki." Isaka akamuuliza mwanawe, "Imekuwaje umepata upesi namna hii, mwanangu?" Akasema, "Kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha." Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa wakati Yakobo alipopeleka chakula, alikuwa ameelekezwa na mama yake, akaambiwa, na usiseme wewe ni Yakobo, sema wewe ni Esau, kwa sababu baba yao alikuwa anataka kubariki nani? Esau. Akaambiwa, wakati utakapopeleka sema wewe ni Esau. Na wakati alipokuja akasema, baba, nimeleta. Kaulizwa, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Nimeleta chakula cha mawindo yangu. Sasa keti ukule, nafsi yako inibariki. Bwana asifiwe. Kuna kitu kimoja nataka ujue. Mtu akishikwa mkono na mama yake lazima atafaulu. Mpendwa, ukishikwa mkono na mama yako kuna vyenye utafaulu ambavyo haingewezekana. Na hiyo kuna watu wengi ambao udharau mama yao kwa sababu wanajiona ni father's best. Let me surprise you. Mtu anaweza kuwa father's best kama Esau alikuwa father's best, lakini mwenye alishikwa mkono na mama yake alivuka, hakuvuka? Alivuka. Ukisaidiwa na mama yako, the chances are you will overtake the father's best. Praise the Lord. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu mama ndiye anakuanga na ndawa ya baba. Mama ndiye anajuanga moyo wa baba zaidi ya huyo father's best. Hivyo basi Yakobo akashikwa mkono na baba yake, akaambiwa, ukienda hapo fanya hivi, behave hivi, jibu hivi na utafaulu. Bwana asifiwe. Na Yakobo akafuata maagizo ya mama, baraka ambazo hazikukuwa zake akaenda akazipata. Wakati alipokuja akaulizwa, wewe ni nani mwanangu? Akasema, mimi ni Esau. Mimi ni Esau mwana wako mzaliwa wa kwanza. Akaambiwa na baba yake, je, na umepata haraka namna gani leo? Hiyo inamaanisha kwamba haikukuwa ni rahisi kuenda kuwinda, haikukuwa ni kazi rahisi kuwinda, haikukuwa ni rahisi kupata windo ili kwamba ulete na utengeneze. Akaulizwa na baba yake, na imekuwa namna gani leo umeipata haraka? How is it that you have gotten it so quickly today? Imekuwa namna gani umeipata haraka leo? Inamaanisha kuwinda haikukuwa kazi rahisi. Kuenda nje na kutafuta sio garanti ya kupata. Unaweza toka kwa nyumba uende urudi bila kitu. Halo? Unaweza toka uzunguke ukose kupata kitu. Haikuangi ni kazi rahisi. Baba yake alijua hivyo, akamuuliza, imekuwa namna gani umepata haraka leo? Imekuwa namna gani umeipata haraka namna hii? Yakobo akajibu akamwambia baba yake, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Haleluya!
Kwa sababu Bwana Mungu wako ameileta upande wangu, ameniletea fanaka. That is my message. Because the Lord your God gave me success. Praise the Lord. Kwa sababu Bwana Mungu wako amenipatia fanaka leo. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi sana wako huku Nairobi na hawajakuja jana, na wengine wamesoma, wako na mabarua na hawajawahi pata kazi, na wamezunguka, hakuna kampuni hawajapeleka application ya kazi. Wako na CV nzuri sana ambayo ukiisoma unaipenda, inakushangaza. Yaani mtu anaweza kuwa amefaulu namna hii. Wengine wanaendanga kwa kampuni na wako na CV nzuri, na manager anasoma, anaona haka kamutu kamesoma sana kuniliko, anaogopa kukupatia kazi. Wewe hujawahi sikia mtu anaambiwa you are overqualified. We are sorry, we cannot employ you. Yaani wewe umehitimu zaidi. Yaani wewe uko na masomo ya kiwango ya juu sana kupita kiwango chetu. Kwa hivyo hatuwezi kukupatia kazi. Kuna watu wengi sana na wako humuhumu. Wengine unawaonanga wamevaa manguo ambayo yamechakaa, unafikiria hawa ni watu hawana mbele wala nyuma. Wengine wamesoma sana, wengine wao wako na mabarua mazuri sana, wengine wao historia yao ukiijua ni historia kubwa ambayo itakutisha. Wengine unawaona hapa, hata wengine unaona wamekuwa walevi chakari. Si kwamba ni watu wabaya, si kwamba wamelaaniwa, hapana. Wengine wao ni kwa sababu wamesoma sana, lakini hakuna fanaka, hakuna kitu ambacho wameona katika haya maisha. Walikuwa na ndoto kubwa, wengine wako na ndoto kubwa. Hata ukiwasikia wakati wamelewa, wanaongea kizungu, wanaongea mambo makubwa, wanachora plani kubwa. Tunaanza kuambia ni plani za jaba, sio stori za jaba. Hapana, wengine wanamaanisha hivyo kwa sababu ni ndoto yao, wanamaanisha kwa sababu ni ndoto yao ya kufanya mambo makubwa makubwa. Na wakati walipokuwa wanasoma walihakikisha wamehitimu kwa sababu walikuwa na vision, walikuwa na mahali wanataka kufika. Bwana asifiwe. Lakini shida ni ngani? Walienda mawindoni na hawajapata kitu. Wengine wao ukiwauliza wako na 20 years hapa tu kwa mtaa na hawajawahi pata kitu. Wengine wako na 15 years, wengine wako na 18 years, wengine wako na 10 years, wengine wako na 7 na wengine 5 years. Na wako tu hapa kwa mtaa na wanatafuta, bado hawajapata. Esau akaenda mawindoni na akakawia sana mawindoni. Esau alienda na Biblia imefikisha hapo kwanza, kwa sababu haikukuwa kazi rahisi kwenda kuwinda. Bwana asifiwe. Praise the Lord. And the Bible tells me, na Isaka akaleta chakula kizuri, akamletea baba yake, akamwambia, baba, nimekuja. Akaulizwa, wewe nani? Akasema, mimi ni Esau. Wacha nikushangaze mpendwa, labda hiyo kazi ambayo ulisomea ilichukuliwa na mtu fulani, alikuja na yeye ni Yakobo, akasema mimi ni Esau, mimi ni Esau. Ile appointment ilikuwa yako ikaijakiwa na mtu mwingine, akasema mimi ni Esau, mimi ni Esau. Ewe uko tu hapo unaamini na unaendelea kuandika application, na hiyo kazi ilichukuliwa na jamaa mwingine ambaye hajang'ang'ana, ambaye hajang'ang'ana, na yeye tu ako pale, anakuja ana disguise, amevaa ngozi ambayo inaonekana kana kwamba ni wewe, anajibu jina yako, na ukweli kabisa ni kwamba sio wewe. Bwana asifiwe. Wengine ya wale watu wanatabika hapa, kulienda hivyo. Mtu alikamata ndoto yao. Oh, Akakamata ndoto yao, akaenda na hiyo ndoto yao. Fulani aliota kuendesha gari, yeye akatoka na ndoto yako, akaenda na akafanikiwa. Ni yeye anaendeshanga gari, ni wewe uliota kuendesha gari. Bwana asifiwe. Ni yeye alioa mke, wewe ndio uliota kuoa. Yeye alikuwanga tu furaha hivi hivi tu. Unajua Israeli vile wanaambiwa na Mungu. Wakati alipokuwa anawapatia sheria, aliwaambia kama hamtashika sheria zangu kutakuwa hivi, utachumbia mke na mtu mwingine ataoa yeye. Imefanyika hivi kwa wengine, wamechumbia na huyo mwenye wamechumbia ameonekana ni msimati, anapendeza, akanyakuliwa na jamaa ingine ambayo haikukuanga imeona kana kwamba huyu dada anaweza kuwa ni kakitu. Praise the Lord. Hallelujah. Esau yeye ndiye ako na assignment, akaenda mawindoni Esau. Lakini kulienda aje? Yakobo akaja akajifanya ni yeye ndio Esau. Mungu asaidie mtu asikuje hapa ajifanye ni yeye ndiye wewe, achukue baraka zako katika jina la Yesu. Nimekataa mtu asihijack baraka zako. Mtu asikuje hapa disguise ajifanye ni yeye wewe, achukue mzee wako, ajifanye ni yeye wewe, achukue mke wako, ajifanye ni yeye wewe, achukue ploti yako. Mungu akatae. Haleluya. Yakobo akakuja amebeba chakula, akafika akaambia baba, nimeleta. Baba yake akamuuliza, la, imekuwa aje umeipata kwa haraka sana leo? Imekuwa aje umeipata kwa haraka sana leo? Yakobo akajibu vizuri akamwambia, kwa sababu Bwana Mungu wako amenipatia fanaka, kwa sababu Bwana Mungu wako amenipatia fanaka. Wapendwa, nimekuja kusema haiwezekani isipokuwa Mungu akupatie fanaka. Haiwezekani isipokuwa Mungu akupatie fanaka. Wale watu ambao wako na vitu nzuri, wengine wamepatiwa na Mungu. Haiwezekani mwanadamu akafaulu isipokuwa Mungu ampatie fanaka. Mtu hawezi kupata chochote isipokuwa apewe kutoka juu. Haleluya. Yakobo akajua hivyo, akamwambia baba yake, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha leo. Ninajua umekuwa pale ukitafuta kazi na matumaini yako inaonekana kudidimia. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu Bwana wa Israeli akupatie fanaka siku ya leo. Mungu wa Israeli akufanikishe siku ya leo. Ninajua una matumaini ya kufanya mambo makubwa, na unajua nini mpendwa, haiwezekani isipokuwa Mungu aingilie. Katika kitabu cha Zakaria 4 mlango kifungu cha 6, Zakaria 4:6, Biblia inasema aje? Kuna mtu amefika pale, kuna mtu anafunguanga Biblia haraka, amekuwa kuwa amefika pale. Oh, nataka tusikie. Wewe fika tu mbele yangu unasoma tu.
Zakaria 4 kifungu cha 7.
Zekaria 4:6.
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa
Kwa Zerubabeli.
Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya.
Amen.
Akanijibu akaniambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, ya kwamba sio kwa nguvu wala kwa uweza, lakini ni kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Praise the Lord. It isn't by might or by power, but by the Spirit of God. Praise the Lord. Inawezekana ya kwamba mtu amesoma sana, Lakini hiyo sio kumaanisha kwamba hivyo ndio watafanikiwa sana, kwa sababu sio kwa nguvu wala kwa uweza wa wanadamu, lakini ni kupitia kwa Roho Mtakatifu. Watu wengine siku ya leo wamekosea njia hapo ya kwamba hawajajua kana kwamba kufanikiwa sio kwa sababu ya masomo yao, sio kwa sababu watu wamewasifu sana, lakini ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yakobo akamwambia baba yake, ni kwa sababu Bwana Mungu wako amenipatia fanaka. Praise the Lord. Na baba yake akambariki. Hallelujah. Na baba yake akambariki, ya kwamba hata wakati Esau mwenyewe alipokuja akamwambia baba yake nibariki, aliambiwa nimeshapeana baraka zote, na huyo mtu mwenye nimembariki amebarikiwa hakika. Haleluya. Na hata nimemwambia utakuwa mtumishi wake. Hebu imagine, hiyo ndio baraka baba yako anakupatia ya kukuambia kwamba utakuwa mtumishi wa ndugu yako. Mimi sitaki hiyo. Yaani utakuwa mtumishi wa ndugu yako. Hiyo ndio baraka? Hapana. Lakini kwa sababu huyu Yakobo alifanikishwa na Mungu, yeye hakuona kwamba ni msaada wa mama yake, yeye hakuona kwamba amepiga jenda. Alijua ya kwamba hii inawezekana kwa sababu Mungu ameingililia. Kwa hivyo akamwambia baba yake, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha leo. Wapendwa, ninaomba kwa kila mmoja wetu ndani ya hii nyumba na chini ya upako huu ya kwamba Bwana Mungu wangu akakufanikishe. Ninajua umeng'ang'ana sana, ninajua kuna mambo ambayo amenifanikisha today, ya kwamba inawezekana tu Mungu akikufanikisha. Makanika anaweza aje kumiliki gari yake Bwana Mungu akimfanikisha. Mtu ambaye hajasoma anaweza aje kumiliki mali Bwana Mungu akimfanikisha. Sio kwa sababu ya masomo mengi, hapana. Hata siyakuja kusema masomo ni bure, hapana. Masomo ni mazuri sana, lakini Mungu akikufanikisha utaona faida ya masomo. Kama sio hivyo, mpendwa, utatama hii Nairobi, utaambia watu kusoma ni bure, na sio ukweli. Kusoma sio bure, kusoma ni vizuri, lakini ongeza Mungu ndani, kwa sababu ni yeye huwa anafanikisha watu. Biblia inasema hivi ya kwamba ni yeye atupeaye nguvu za kufanya utajiri. Praise the Lord. Haiwezekani tu bila Mungu, haiwezekani. Kwa nguvu zetu haiwezekani. Kwa hekima yetu wanadamu bure haiwezekani. Kwa mambo ambayo tunafikiria tunajua haiwezekani, lakini inawezekana wakati Mungu amepata nafasi ya kutusaidia. Swali langu ni je, umempatia Yesu nafasi ili kwamba aweze kukusaidia? Kwa sababu haiwezekani pasipo na yeye kuingililia. Haiwezekani wapendwa. Kama mtu alikuambia jambo nyingine ambayo ni kando na hiyo, mimi nimekuja ukanusha, haitawezekana pasipo Yesu. Haitawezekana. Ndio utaona wametoa mtu kutoka mbali sana ambaye hata haja qualify kama wewe, akuje kukaa kwa ofisi, eti wewe ukuwe mdogo wake. Halo, kamutu kenye kametoka tu, hata kengine ni kamtoto akaelewi mambo, akajui kuongea na watu vizuri, lakini kanaletwa kanapewa ofisi kubwa. Unashangaa kumeenda aje? Ni Mungu tu anafanikisha mtu. Najua wengine wanasema nitaenda kutumia uganga, nitaenda kutumia ushirikina, nitaenda kupiga chenga. Wacha nikwambie, inaweza onekana kana kwamba inafanya kazi, lakini ni kwa muda tu, mambo yatakugeuka. Lakini haiwezekani bila Mungu kukufanikisha. Haleluya. Unauliza, nitawezekana aje? Kwetu kila mwanaume huwa anaoa bibi wawili na mimi nataka kukaa na mmoja, itawezekana aje? Mungu atakusaidia akikufanikisha, mpendwa, itawezekana.
Wengine wanasema mimi kwetu wasichana hawaolewangwi. Na wakati wanaolewa wakizaa wanatupwa. Mimi nitakaa aje kwa ndoa? Mungu atakusaidia. Haiwezekani pasipo Mungu kuingililia. Praise the Lord. Isaka akauliza, na umeipata haraka namna gani leo? Kuna watu ambao wako na miaka nyingi huku wanashangaa, na imekuwa aje mpaka uko na pikipiki? Sisi tulikuja huku 30 years ago na hatuna kitu. Sisi tulikuwa tunaishi huku miaka nyingi, wewe bado ukuwa katoto kadogo na hatujawahi kumiliki kitu. Imekuwa aje sasa uko na ngari? Imekuwa aje sasa uko na biashara nzuri na hata uko na wafanyikazi? Watu wanashangaa umepata haraka namna gani? Unajua kule kwetu Ukambani wakiona umefaulu wanasemanga uko na majini, sababu wanajua hiyo njia. Hawajui Mungu anafanikishanga. Wanasema kama mtu kalikuwa kanasoma juzi tu, imekuwaje kamepata hizi vitu haraka hivi? Siwaambie waniulize, nitawaambia tu kwa sababu Mungu amenifanikisha. Praise the Lord. Hata kwetu siku moja walisema hivyo. Huyu jamaa si anaendeshanga pikipiki, anaweza aje kununua ngali? Hatujawahi ona hivyo. Nikawaambia simu niulize na niko na majibu. Hapana kuenda kuuliza Pastor Dorcas kuhusu Joshua. Usiulize Pastor Dorcas, usiulize Apostle. Kuja kwa Joshua umuulize, kwa sababu niko na jawabu. Na unajua jibu ni gani? Mungu amenifanikisha. Hallelujah. Mungu amenifanikisha. Wale watu ambao waliniona nikiuza mikate na baiskeli huko, watakuuliza huyu mtu amefika hapo namna gani? Wengine watasema alichukua majini. Ni kweli, hivyo ndio watu wanajua, lakini kuna kitu hawajui ya kwamba Mungu hufaniki. Yakobo akaambia baba yake, sikuchukua majini, ni Mungu ambaye amenifanikisha, ameleta mawindo kwa njia yangu. Mungu aende akalete pesa kwa njia yako. Mungu aende akalete wafadhili katika huduma yako. Wakati Mungu amewaleta atakufanikisha. Mpendwa, ninaongea hivi ili kwamba uweze kujua, uamke katika akili yako ujue kwamba kumbe kuna vitu nyingi sana watu wanafanyanga na haziwasaidiangi. Na si kwamba ni mbaya, ni kwamba Mungu hajahusika. Praise the Lord. Ukitaka simama tu hapo nje. Wamama wengine unawaona wanatembea hapa na akala, wako na vumbi kwa miguu, wanatafuta mahali wanaweza pata kakitu ya kupea watoto. Wengine walisoma vizuri, ni graduates. Bwana asifiwe. Alikuja tu akaonana na jamaa, akaambiwa nitakuoa, akaacha kazi. Alikuwa hata na ofisi, akaacha kazi, na baadaye jamaa ikamwacha akiwa na watoto wawili. Sasa ako tu hapa. Sasa anaona wasichana, anaangalia Pastor Dorcas, anaona si aka msichana nilikajua tu, si akisoma tu nilikuwa namuona. Sasa imefika aje? Mungu amenifanikisha. Hiyo ndio jibu hapa. Mungu ndiye atakufanikisha. Watu wengi wameahidiwa vitu nyingi sana na haijawahi wezekana mpaka pale Mungu atawafanikisha. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wamama wengine wanalea huku, watoto wao wamepotea tu. Yaani alilea vijana vizuri, lakini wakati wamekuwa wakubwa, wamekuwa waoni, ajui atafanya nini. Sasa anashangaa, na bishop, umefanya aje watoto wako? Ni Mungu tu. Wapendwa, ni Mungu tu. Kama msichana wako atasoma, huyu Angel atasoma, amalize form 4, amalize university na aanze afanye kazi na hayakuwa kichakuro, akimbizani na vijana wote hapa kwa mtaa. Mpendwa, ni Mungu tu akufanikishe. Ni Mungu tu. Ingia pale Mathare Ward. Ingia pale Mathare Ward. Wasichana wadogo wako na miaka 13. Utaona wamebeba katoto, ufikirie ni sister yake, kumbe ni mtoto wake. Unashangaa. Mtoto kusomea hapo Mathare amalize college na hajakuwa kichakuro hapa kwa mtaa. Ni Mungu. Wazazi, ni Mungu atafanikisha watoto wenu.
Isaka? Akamwambia, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Hauhitaji kueleza vitu nyingi. Hapana. Hauhitaji kueleza mambo mengi ili kwamba ukuwe convincing. Wachana na watu. Let them believe you or choose not to believe you. It is only God. Ni Mungu tu ambaye amenifanikisha. Bwana asifiwe. Mimi kuna mahali nafanyia biashara, watu wananiulizanga, na ulipata aje hiyo nafasi hapo? Kwa sababu haiwezekanangi. Nawaambia ni Mungu tu. Wacha nikuonyeshe vile Mungu alinifanikisha. Mimi niliitwa nikaambiwa, hebu kuja hapa kwa duka yangu. Nikakuja. Wakati nilipokuja, ndugu akaniambia, mtu wa Mungu, unajua nini? Mimi hii duka ninataka kukuachia. Kwanza aliniachia kana kwamba anaenda siku 3 akirudi. Nataka nikuachie hii duka, nataka kuenda mahali. Basi nikakubali. Nikaachiwa duka, na ni hivyo tu ndio ilikuwa yangu. Na ni duka kubwa na ni nzuri. Bwana asifiwe. Watu wanauliza, na iliwezekana aje? Mwambia ni Mungu tu alinifanikisha. Sikujua mtu, ni Mungu tu. Praise the Lord. Wapendwa, tuko pamoja. Yale mambo ambayo una pursue in life, vitu zingine tunakujanga kubakisha hatua moja tupate, na zinakatalia hapo. When you are just one step away, zinakatalia hapo. Na unashangaa kunaendanga aje? Mimi ninakujanga tu kuikosea kidogo tu. Sio strategy yako, ni Mungu atakufanikisha kuipata. Labda uko na strategy ile nzuri na unajua jinsi ya kuenda vizuri, lakini wakati wa kukuja kupata, jambo inatokea hapo katikati and everything goes away. It is only God. Wapendwa, tutafanikishwa na Mungu. Watu wanafungua makanisa na wanakaa miaka 10 hawajapata mshirika hata mmoja. Ni Mungu tu anawafanikisha. Sio ujuzi? Hapana. Sio doctorate degree? Hapana. Ni Mungu. Praise the Lord. Je, unataka kupata? Mimi sijui ni nini, lakini swali langu ni je, unataka kuipata? Unataka kunawiri? Have God involved. Husisha Mungu. Tambua ni Mungu tu ambaye atakufanikisha. Ukishafika hapo, mpendwa, mambo inaanza kutake shape. Praise the Lord. Watu wengine wanakuwa vita. Ukikutana na mtu ambaye amejaa hasira, labda mara nyingine si kwamba ako na moyo mbaya, lakini amekuwa embarrassed na maisha. Shida gani? Hajafanikiwa. Unajua ni kwa nini? Amekosa kitu kimoja, kuhusisha Mungu. Yakobo akamwambia baba yake, kwa sababu Bwana Mungu wako amenipatia fanaka. Watu najua wameiwa vitu nyingi sana. Wengine wamepigwa mateke, wamekaliwa, wamekanyangwa vichwa, lakini hakuna kitu imewezekana. Wengine wanalipa basi fare kubwa, anatoka hapa mpaka aende akakutana na Benny Hinn, sijui wapi, na hakuna kitu inafanyika. Unajua nini? Shida ni kwamba sio wahubiri. Husisha Mungu. Itawezekana tu Mungu akihusika. Ninawaona watu kule kule Uganda kila siku wakienda kwa mhubiri mwingine, wakienda kwa Kakande, na wengine wanatoka huko wanarudi huku na wanarudi bure, ni pesa wametumia tu. Wanashangaa kumeenda aje. Mpendwa, husisha Mungu. Hauna haja hata ya kuenda Uganda.
Hauna haja hata ya kwenda Mombasa. Hakuna haja. Bwana asifiwe. Husisha Yesu tu. Hiyo ndio ile strategy sisi tulitumia. Tulimwambia kuja uingililie, na mambo yalikuwa mabaya, magumu, mazito mpaka wakati alipoingililia. Na mimi ninakuahidi hivi, haitawahi wezekana kama Mungu hatakupatia fanaka. Tusimame kwenye miguu yetu. Unajua mimi sijui ni mambo gani ambayo unasumbuana nao na maisha. Ni nini hiyo ambayo umeweka kwa matumaini? Ama ni nani ambaye umekuwa ukiona ni yeye tu ataweza? Unajua shida ya wanadamu wanaweka matumaini kwa mtu. Na Biblia inasema alaaniwe huyo ambaye ameweka matumaini yake kwa mwanadamu. Alaaniwe huyo mtu. Sasa watu wengine badala ya kufanikiwa ni kulaaniwa, kwa sababu matumaini yao yako kwa mwanadamu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Na mimi sijui ni nini hiyo ambayo umetaka sana, ambayo unaweza toa chochote ili kwamba upate. Hata labda mara nyingine Mungu hataki utoe kitu, anataka ujitoe, utoe nafsi yako tu, umuhusishe katika hiyo hali. Amani katika hiyo nyumba yako umpatie Mungu, umuhusishe. Katika biashara umuhusishe. Mimi kuna kitu kimoja huwa nasema ya kwamba mtu hawezi kuacha kitu kwa duka yangu. Kama ninauza bei moja na jirani, aende anunue kwa jirani. Yaani umekuja umebagain, yani 1,000. Unakataa kununua kwangu na 1,000. Unaenda kununua na 1,000 kwa mtu mwingine. Haiwezekani. Hauwezi acha kwangu.
Amen.
Sitakubali.
Amen.
Na unajua sitabishana na customer, lakini nitaambia Mungu.
Yes.
Nitaambia Mungu. Unaona hapa kuna mtu anafinyilia mwingine. Hebu ingililia hapa.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe ukitaka kufunga duka yako na umefanyia duka karibu na mimi, anza tabia za kuonekana kana kwamba unanifinyilia. Mimi hata hatutabishana, nitaambia Mungu, hebu ingililia hapa. Inaonekana hatutoshei hapa tukua wawili na huyu jamaa. Hebu ingililia hapa mpendwa, utaama. Kama unataka kujua ni ukweli, uliza mke wangu. Tulikuwa tunaishi hapa Huruma. Majirani wengine wakaonekana kana kwamba wako na haki nyingi sana ya vitu za hapo kwa plot kutuliko. Nikaambia mke wangu hawa wataenda. Juu hatutoshei hapa na wao, na mimi siko tayari kuhama. Hawa wataenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ilifanyika tu hivyo. Mpendwa, wakati ni Mungu ameingililia, mambo lazima yawe na mwelekeo. Praise the Lord. In anything. Mimi sijui ni nini inashindanga, kwa sababu Mungu wangu ashindwangi na kitu chochote. Mimi sijui matumaini yako yamefika wapi, na hapo ambapo yamefika Mungu anaweza kuifanikisha wakati utampatia nafasi ya kuingililia. Yakobo akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Haleluya. Hata ukikosa vitu zingine, ujue inafanikiwangwa ni wakati Mungu amehusika. Hata kuimba, hamwezi imba vizuri, hawezi hata kucheza hiyo keyboard mpaka watu wapende. Ni wakati Mungu amekufanikisha. Mungu amenipea fanaka. Someone close your eyes. Funga macho yako tu na utizame katika maisha yako, ni vitu ngapi ambazo umepambana nazo, na ni wakati tu unafikiria uko karibu kupata, mambo yanaharibika tu ghafla, na unashangaa kumeenda namna gani. Ni hali gani hizo ambazo hutokea tu na zinaharibu mipango yako nzuri? Ni vipi ambapo katika mambo yako
Unatokeanga kijambo tu, hata wengine wanasema kumetokea kishetani tu, kinaharibu kila kitu. Kishetani hakiwezi tokea wakati Mungu amehusika.
Amen.
Na katika mambo yote, labda ni katika afya, labda ni mahali pa kazi, mambo haiwezekanangi isipokuwa Mungu aingililie. Umeajiriwa tu, na tena baadaye kidogo wanasema tunasimamisha watu, unasimamishwa, hata huja enjoy. Husisha Mungu katika hii mambo. Unasema ina miaka nyingi hapa nikitamani, nikitumainia Mungu katika haya mambo, nikitumainia Mungu kupata watoto, nikitumainia Mungu kupata mzee, nikitumainia Mungu kupata mke, nikitumainia Mungu kuona watu wangu wanafanikiwa, na sijui nitafanya namna gani. Wengine mnafikanga kiwango ya kufikiria mmerogwa, eti fulani ndiye ananiroga, na manabii wanakuja wanakuambia ni kurogwa, umerogwa. Na wengine sio manabii wa Mungu, ni watu tu ambao wamekosa kitu ingine ya kufanya, wanaropokwa, wameona mtu wa kudanganya ni wewe, wanakudanganya, wanakuambia vitu hazina msimamo. Mpendwa, nataka nikwambie, isipokuwa Mungu aingilie, isipokuwa Mungu aingililie, isipokuwa Mungu akufanikishe, mambo itakuwa embarrassing. Sijui kama umewahi vunjika moyo kwa sababu moja ama nyingine, na kwa sababu hiyo ukasema sitawahi jaribu tena, mimi sitaweka biashara tena kwa sababu nimelaaniwa, hata nikiweka biashara haiwezi kunawiri. Mimi sitatafuta kazi, hata nikiajiriwa ninakosa kulipwa, wanakataa na pesa yangu, wananifukuza tu. Hata watu wakiniona wananichukia kwa sababu fulani aliniroga. Wacha fulani aendelee na kukuroga, lakini wewe anza kufanikiwa kwa sababu ni Mungu anakufanikisha, na yeye Mungu huwa harogwi. Unasema vijana wa rika yangu hawawezangi kufanikiwa. Hiyo ni udanganyifu ya shetani. Vijana wa rika yako wanafanikiwa vizuri sana kwa sababu Mungu anawafanikisha. Ni nini hiyo unataka katika haya maisha? Ni nini ambayo umekuwa uking'ang'ana nayo na haijawezekana? Msichana haustahili kujipeana kwa mtu tu ili kwamba aharibu usichana wako kwa sababu unatafuta kazi, kwa sababu haujapata hiki ama kile. Husisha Mungu, mupatie Mungu nafasi, na heshima zako zitabaki kukuwa thabiti. Utabaki kuwa mtu wa kuheshimiwa, kwa sababu utafanikiwa hata bila msaada ya fulani na fulani. Sisi tumefanikiwa bila kushikwa mkono na fulani. Hatukukuwa na rich uncle, lakini tumefanikiwa. Hatukukuwa na rich parents, lakini tulifanikiwa. Hatukusoma sana, mimi sina degree, academic degree, lakini nimefanikiwa. Wewe unaweza fanikiwa, haijalishi uko na nini ama umekosa nini, lakini umuhusishe Mungu tu. Yakobo akasema sijatumia strategy yoyote, lakini Mungu amenifanikisha. Labda unaweza kosa strategy, watu wanaweza sema hauna strategy, lakini bado utafanikiwa. Bora unamuhusisha Mungu. Ni nini hiyo ambayo imekuwa ni shida kubwa katika maisha yako? Ni nini ambayo imekuwa shida katika afya yako? Mimi nimeona vitu nyingi sana, sijaona Mungu akishindwa kuponya. Wakati ni yeye ameingililia katika afya yako, anakufanikisha. Wakati umeshachunguza maisha yako, inulia Mungu mikono yako tu na umwambie kwa maneno yako, mwambie tu kwa maneno ya kinywa chako, ninaomba Mungu ukanipatie fanaka,
Asante.
Ninajua manager fulani ananichukia, lakini ninaomba uingililie. Ninajua supervisor fulani hatupekelekanangi na yeye, lakini Mungu ninakuhusisha ukanifanikishe. Mimi ni casual worker tu katika hiyo kampuni, lakini Mungu ninajua unaweza kunifanya nikakuwa supervisor.
Yes.
Haya mambo yanawezekana wapendwa. Mwambie Mungu katika maneno yako,
Moyo uliokondeka utadharau,
katika lugha yako, katika sauti yako tu. Hata ukitaka kumwambia kimoyomoyo, yeye anakuelewa vizuri.
uchafuki
Hata ukitaka kupaza sauti, yeye anakusikia vizuri. Mwambie tu, mwambie
yafike kwako,
wewe ndiyo Mungu unifanikishaye,
moyo uliokondeka utadharau.
na ninajua inawezekana tu wakati wewe umenifanikisha. Unaweza fanikisha mume wangu, tukaweza kupata kazi, tukaweza kupata pesa, tukaweza kukua matajiri.
Jesus, mioyo yetu Bwana ikakutendeza,
Unaweza kufanikisha na mchungaji, hii kanisa ikaenda kiwango chengine, tukakuwa na plot yetu.
imefikanga sio na wewe Bwana, mioyo yetu ikainuliwe na wewe Bwana.
Unaweza kutufanikisha. Mtu mwambie Mungu, kwa sababu yeye anaweza.
Oh yes, my Father,
Inawezekana na haraka namna gani? Watu wengine wanasema ya kwamba kanisa ikuwa kidogo haiwezi kufanya mambo makubwa.
yako yafike kwako,
Hiyo ni udanganyifu. Mungu anaweza kukufanikisha.
moyo uliokondeka utadharau.
Isaka akauliza, umepata haraka namna gani leo? Kuna vile Mungu atakusaidia mpendwa, watu hawaelewi umepata haraka namna gani, umefanikiwa haraka namna gani, umepona haraka namna gani, umepata amani haraka namna gani.
Alababa wakata yandalabazaya. Our desire, Lord, our desire, our desire, my Father, our desire, oh Jesus, our desire, Jehovah, upon my God, our desire, Jehovah, ifike kwako, ifike kwako Bwana, ifike kwako Jehova.
Watu wanaweza kosa kuelewa, lakini Mungu atakufanikisha. Oh, tunatoa yote kwako Bwana, utufanikishe Bwana. Ni wewe mwenye uweza na mamlaka. Ninataka kusikia mtu akiongea na Mungu.
Acha
Mwambie, mwambie Mungu anasikia. Mwambie kuna neema, kuna neema ya kusikika.
ipatale na
Mungu atakusikia wewe. Hauhitaji kupitia kwa fulani ama kwenda kwa fulani.
ipatale na maovu
Siku ya leo Mungu anakusikiliza. Neema iko hapa leo ya kwamba chochote utakachoomba atakifanya.
yako
Neema iko ndani ya hii nyumba.
yafike kwako,
Neema ya kufanikishwa na Mungu iko ndani ya hii nyumba. Neema ya kutendewa jioni ya leo iko ndani ya hii nyumba.
moyo ulio
Mwambie Mungu tu. Fungua kinywa chako mwambie.
utadharau. Maombi yetu Bwana, maombi yetu Mtakatifu Israeli, ni kufanikishwa na wewe Bwana.
Yeah.
Maombi ya kanisa lako Bwana
Kama kuna mtu ambaye anasema kuko na Mungu ambaye anasikia,
ni kufanikishwa na wewe Bwana, ni kufanikishwa na wewe Bwana, ni kufanikishwa na wewe Baba,
kama kuna mtu ambaye anahitaji neema, kuna Mungu ambaye hupeana neema siku ya leo. Ndio, haijalishi ni nani ambaye alijaribu kama wewe akashindwa hapo mbele, akakwambia haiwezekani, hakukuwa na neema.
naomba tukufanikishwa na wewe Bwana.
Wewe una neema siku ya leo, enda ukajaribu, enda ukaanze, utafanikiwa.
Nipija
Wanasema makanisa yameanza hapa kila siku na hayajawahi fanikiwa.
unifanye kuwa
Hii imeanza, itaenda kufanikiwa.
upendavyo, unifanye kuwa Baba,
Wanasema tumeona wengi wakikuja wala hawajawahi maliza mwaka.
finyange Yesu
Wataona tumemaliza miaka 5, 6, 7, 8, 10.
Adaba, nahitaji kufinyangwa nawe Bwana, nikaenende nikapiganiwe na wewe Bwana, tukipiganiwa na wewe Bwana, tukipiganiwa na wewe Bwana.
Hey, lazima tupite kiwango na limit ya wanadamu, kwa sababu Mungu tufanikishe. Ni vipimo gani ambazo zimekuwa juu yako, ambazo zimewekwa na wanadamu? Siku ya leo ni siku ya kuamua kupita hizo vipimo katika jina la Yesu. Ninampa mtu neema sasa ya kufanikiwa, neema ya kuvuka kiwango hicho kingine,
Oh yes.
na ni wakati tu umehusisha Yesu,
Etashaindoa.
inawezekana.
Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, waweza,
Waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
waweza, waweza, waweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
waweza, unaweza kuponya,
Waponya, waponya, waweza Mwokozi, waponya mambo yote, wewe mwaminifu.
waponya, waponya, wewe kuinua,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
ya. Haleluya. Ni nani huyo ambaye ana shida ya ugonjwa? Tumeng'ang'ana na ugonjwa na hali fulani ambayo imekataa, na unasikia kila wakati ni kama haiwezekani ukapona. Ako wapi huyo mtu ambaye unasema mimi shida imekuwa ni shida yangu ya ugonjwa? Njoo tu hapa mbele, kwa sababu jambo moja ninaijua ni kwamba haiwezekani bila Yesu kuhusika, na yeye akihusika hakuna jambo lisilowezekana.
Jesus.
Amini tu imefika mwisho,
Yes.
sababu Bwana Mungu wangu atakufanikisha. Dada, inua mikono yako tu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu utuponya.